Hey Yahweh, hey Yahweh, Kulomba. Hey Yahweh, hey Yahweh.
Mimi kwa majina naitwa John Bembeleza
Je m'appelle John Bembeleza.
na huyu hapa ni mke wangu ambaye
Et la celle-ci, c'est ma femme.
Wow.
anaitwa Denise Bembeleza.
Elle s'appelle Denise Bembeleza.
Bulaya. Tunaenda kukanisa ya kwanza Bulaya. Iko na Tipson. Mtu wa maana sana.
Alléluia. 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 Ah, eh, Acclamez pour le Seigneur. Je vais inviter Pasteur Kilonzo pour accueillir l'ensemble. Bienvenue, Pasteur.
Hallelujah. Hallelujah. Notre frère, nous allons vous demander de vous présenter
Tutaombeni
la sœur à côté.
mujitambulishe tafadhali.
Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia sauti ya Wakristo waliokoka. Sijasema Premier Minister wa Canada asifiwe.
Amen.
Sijasema President wa Kongo asifiwe. Sijasema jina langu, lakini nimesema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hiyo amen bado nasikia ni ya Trudeau, sijasikia kama ni ya Yesu Kristo. Nataka tuiongeze kidogo, nguvu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Kama vile mnatuona mbele yenu, sisi
Comme vous le voyez devant vous,
tutaongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu mahali ambapo tumetoka tunaongea Kiswahili na Kiingereza.
nous allons parler en Swahili parce que d'où on est venu, c'est le Swahili et l'anglais.
Ni sawa.
Okay, kwa hivyo mimi kwa majina naitwa John Bembeleza
Je m'appelle John Bembeleza.
na huyu hapa ni mke wangu ambaye
Et la celle-ci, c'est ma femme.
Wow.
anaitwa Denise Bembeleza
Elle s'appelle Denise Bembeleza.
na tumetokea katika nchi ya Kenya
On vient du Kenya.
na tunafurahi sana kuwa miongoni mwenu hapa,
Nous sommes très contents de faire partie de vous ici.
sababu tulipotoka Kenya tuliambia Mungu tukifika Canada atupatie familia, atupatie kanisa, atupatie mahali ambapo tutakuwa tunamtumikia Mungu, kwa sababu kule Kenya sisi tumekuwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Tumemtumikia Mungu kwa miaka mingi sana toka utoto wetu mpaka gisi tunatuona hivi, na tumefika hapa.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu mmetupokea vizuri.
Amen.
Tumeona baadhi ya watu ambao tumewaona hapa sio wageni tena kwetu, kama ndugu Tipson amekuwa mtu wa kwanza ambaye ametupokea vizuri.
Amen.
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 Tumeona mtumishi wa Mungu Pastor Maarifa ameshafika nyumbani na familia, mahali ambapo tuko sio nyumbani, pale kwa ile hoteli mahali sote tunafikiaga.
Nyumbani kwa sasa.
Pale kwa sasa kwenye sisi wote tunafikiaga. Kwa hivyo tumeona watu wengi wakitutembelea. Nimeona pia mtumishi wa Mungu Pastor Kilozo yuko pamoja na sisi, ametuleta hapa. Nimemuona tena siku nyingine akitusaidia kutafuta nyumba. Kwa hivyo mmekuwa wa baraka sana kwetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amujazalaka.
Mama ndo atasema.
Karibu.
Karibu.
Venye mmesikia mimi nakuwaga mfupi wa maneno, sijui kuongea sana, ndio anakuwaga msemaji wangu.
Wewe ni mwimbaji wangu eh?
C'est mon mari qui est mon avocat. Moi, je n'ai pas assez de mots à dire.
Kwa majina naitwa Denise Bembeleza.
Je m'appelle Denis Bembeleza.
Tumetoka Nairobi.
On vient de Nairobi, Kenya.
Tumekuja na watoto wetu wawili, niko na watoto wawili.
Nous sommes venus avec nos deux enfants. J'ai deux enfants.
Anaitwa Chancellor Bembeleza.
Elle s'appelle Chancellor Bembeleza.
Nao ni Blamedi.
Et elle, c'est Plamedi.
Blamedi. Tunashukuru sana kwa kutupokea.
Nous sommes très ravis d'avoir votre accueil.
Amen.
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 Chagua, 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 alo. Tafadhali msimame tuwapokee. Simameni tuwapokee.
Hallelujah, hallelujah.
Chagua, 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 alo. Nawe mama, chagua. Leo
Itaanza. Sasa.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua nawe leo utamtumikia.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, si ni furaha kubwa.
Haleluya. Nitaimba wimbo ambao nilipata request kutoka kwa mama nani Dajan. Nimejifunza kujiliwa na kufanyikiwa katika yote, wewe bado Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote,
Kubwa sana. Amen. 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 Amen.
Et qui est cette aide?
Ni Roho Mtakatifu.
C'est le Saint-Esprit.
Na Yohana akaandika ile barua yake ya Injili yake sura 16 mstari wa 8.
Et Jean a écrit dans son évangile 6, 8.
Akasema kwamba huyo Roho Mtakatifu huyo
Il dit le Saint-Esprit,
atawajulisha mambo ya dhambi,
il va vous informer des informations du péché.
atawajulisha mambo ya haki,
Il va vous dire les choses de la vérité.
na ile ndio kiongozi wenu,
Et c'est lui qui est votre guide.
atawafundisha.
Il va vous enseigner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Alléluia.
Lakini nashangaa sana kwa Wakristo wa siku hizi,
Mais je suis surpris des chrétiens d'aujourd'hui.
sisi wote kwa jumla,
Nous, ensemble,
ambao sisi tuna Roho Mtakatifu yu ndani yetu sisi,
nous qui avons le Saint-Esprit dans nous,
hatukubali uongozi wa Roho Mtakatifu,
nous refusons être guidés par le Saint-Esprit.
kwa sababu Mkristo yeyote yule
Parce que tout chrétien,
Roho Mtakatifu yu ndani yake,
le Saint-Esprit est dans lui.
na hawezi kutenda kitu bila Roho Mtakatifu kumkosea.
Et il ne peut rien faire, il ne peut rien faire sans être conseillé par le Saint-Esprit.
Hata hivyo unafanya vibaya,
Non, faites pas ça, c'est du mal.
tembea hivi.
Marchez comme ça.
Mkristo sasa atembee hivi,
Le chrétien ne peut pas aller comme ça.
awe na hali yenye kuwa hivi,
Le chrétien ne peut avoir ce comportement.
lakini tunadharau.
Mais nous, nous méprisons ça.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Et que le Seigneur nous pardonne.
Na sio ongozo la Roho Mtakatifu.
Et la personne
Aïe, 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 aïe. Je sens déjà un concert.
Saa hii ni saa 6 mchana, kuna giza sana. Leo ni Sunday ndio tunatoka church, lakini hali kama unavyoiona leo kuna snow. Snow inaanguka sana kabisa. Snowstorm. Yeah. Tunatoka kanisani na muziki wa Mungu, lakini hali ni mbaya. We baridi.
Hiyo za Nzambe nalingi yo Mwokozi, kwenye hii safari wewe ndo kiongozi. You are my one and only. Mahali nimetoka ni wewe, na mahali nimefika ni wewe, mahali ninaenda ni